Naam, karibu studioni, mulie naye ni mie Isabela Kituri. Vigogo katika muungano wa CORD kwa mara ya kwanza mwaka 2013 wameandaa mkutano wa siasa katika mtaa wa Kibera kueneza sera za chama chao. Vigogo wakiongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wamesema kuwa umri wake haufai kuwababaisha Wakenya kumchagua kama rais katika uchaguzi wa tarehe 4 mwezi Machi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, mvutano ulidhihirika kati ya wagombezi wa ugavana kaunti ya Nairobi Bishop Margaret Wanjiru na Evans Kidero katika hafla hiyo.
Halaiki ya wafuasi wa muungano wa CORD walimiminika katika uwanja huu wa Olympics mtaani Kibra kuja kusikiliza hotuba ya kiongozi wao Raila Amolo Odinga. Mada kuu ikawa siasa za kuleta mabadiliko iwapo watashinda uchaguzi mkuu ujao, huku suala la usalama likizungumziwa.
Bila usalama hakuna maisha, hakuna maisha katika taifa lolote. Kila mara niliambia nyinyi ya kwamba jukumu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya wananchi.
Lakini suala la ujana wake mgombezi wao Raila Odinga halikuachwa nyuma, huku wapinzani wake wasisazwe kwa kumtaja Raila kuwa mzee asiyefaa kuongoza taifa hili.
Mandela was over 70 when he became president of South Africa. Today he has got no equal in terms of his performance. So usituletee.
Wacha niulize Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baba yako Mheshimiwa Uhuru Jomo Kenyatta aliwahi kuwa rais akiwa 74 years. 70 ngapi? 4 years. Let me ask him. Why was it easier and no noise when it was his father at 75, and there is noise when it is Raila Odinga at 60 years or thereabout?
Ikawadia muda wa fahali wa zizi moja kugombania ugavana wa kaunti ya Nairobi, huku Bishop Margaret Wanjiru akitumia mafumbo kuwasuta wapinzani wake. Mgombezi mwenza wa ugavana na hasimu wake katika chama cha ODM Evans Kidero akajitokeza kujitetea.
Walisema ati mama hana digrii. Umesikia Raila ameniita nani? Dr. Margaret Wanjiru. Dokta unapata kwa ajili ya zile digrii unazo. Mimi nina digrii za kutosha kupeleka Nairobi mahali tunapotaka Nairobi iwe.
Tarehe 17 wakati tuko na mchujo, tafadhali muamuke asubuhi, asubuhi mapema. Kura ya gavana ni Daktari Evans Kidero.
Wagombezi mbalimbali wanatarajiwa kukutana kwenye debe ifikapo zoezi la uteuzi wa wanachama wa muungano wa CORD, huku wengi wao wakitakiwa wasijiondoe katika muungano huo iwapo hawatachaguliwa katika uteuzi huo. Maeneo bunge ya Kibra na Lang'ata yana wagombezi 14 kwa chama cha ODM, lakini hii leo wafuasi wake wamejitokeza kwa wingi wakiahidiwa kuwa uteuzi wa tarehe 17 utakuwa wa huru na haki. Mohamed Mahmud, KTN Jumapili, katika mtaa wa Kibra, Nairobi.